Lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyo siku za Nuhu, ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwivi atakayokuja, angelikesha, wala singeacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa tuko siku ya sita ya mkutano wetu, ukiangalia mfumo wa vipindi katika Biblia Takatifu, ukianza na kipindi cha mwanzoni cha dhamiri, niache vipindi vingine hapo katikati kwa ajili ya muda, na kuja kukuta kipindi mbele cha Torati ambacho kilitutoa, kilianza kwenye mlima Sinai, kipindi cha Musa chenyewe kikaja kuishia mlima Golgotha, yani Kalvari, wakati Yesu anaposema imekwisha. Alipotangaza Yesu ufalme wake, kipindi cha sheria kikaishia pale. Lakini kuanza hapo tupo kwenye kipindi cha neema, na kipindi cha neema ni kipindi cha sita. Kipindi cha neema ni kipindi cha sita. Kwa kuwa ni kipindi cha sita, kipindi cha saba ni wakati ambao kanisa litakuwa limeshaondoka, halipo duniani. Unapokuwa unaendelea na maisha, unapoendelea kufanya shughuli zako za kawaida, unapoendelea kumwabudu Mungu na kufanya ibada mbalimbali, unapoimba na kuhubiri, ujue kwamba ziko nyakati na majira. Kila jambo lina wakati wake na majira yake, na kinatokea kwa kusudi. Kila kitu kipo kwa kusudi. Lazima akili iwe inajua kwamba nipo wakati gani na nini kitakuwa kinaendelea baada ya hapo. Baada ya kipindi cha sita, maana yake kanisa litakuwa limeondoka. Kipindi cha saba cha kuwa kule ambako Yesu ametuandalia makao. Yesu anajaribu kueleza kwa habari ya nyakati na majira, kwa sababu nilisema siku ile ya kwamba aliwafundisha kusali waseme ufalme wako uje. Unapompokea Yesu, nguvu za kifalme zinakaa ndani yako, unatembea kama mtawala popote unakanyaga. Hakuna pepo, hakuna majini, hakuna uchawi, hakuna uganga. Nguvu ya kifalme iko ndani yako. Ile nguvu iliwahi tembea na kina Petro, walitembea kifalme. Ndio maana tuliona asubuhi mzee akafundisha ya kwamba hata vivuli vyao viliponya wagonjwa. Maana yake waliishi kifalme. Lakini iko siku ambayo walimuuliza Yesu ya kwamba tunataka tujue ya kwamba ufalme wako, sisi kutoka hapa kuja kukaa na wewe huko, lini itakuwa? Ni kweli tumeokolewa, ni kweli tumesamehewa, ni kweli tumeona miujiza mingi ukitenda, matendo makuu tumeyaona, tunataka kujua ni lini. Hata wewe unapenda kujua ni lini, unatamani ufahamu hayo. Haleluya! Yesu kitabu hicho kwenye sura ya 24 alikuwa amefunguka Bwana Yesu akaeleza nyakati tofauti tofauti, akajaribu kufafanua kwa kina watu wajue ya kwamba nini kinaendelea. Sasa ukisoma sura yote Yesu ameeleza hapa matukio ambayo mengine yalishapita, yameelezwa hapa. Ilikuwepo dhiki ya kanisa wakati Nero anatesa kanisa na utawala wa Mungu, walipitia dhoruba, hata mitume vifo vyao havikuwa vya kawaida. Ile dhoruba Yesu pia aliinena. Kuna vitu amesema hapa vilishapita, vingine alinena vipo vinatokea sasa, vingine alivisema viko baadaye vitatokea. Kwa hiyo unaposoma sura ya 24 uwe unasoma kwa ufahamu wa kwamba yako matukio yameshapita, matukio mengine yapo sasa, mengine yatakuja. Haleluya! Nimeipenda mistari hiyo ya pale niliposoma, panaeleza ya kwamba hakuna ajuaye siku wala saa ya kuja mwana wa Adamu. Kama mnajiuliza atakuja tarehe ipi, hakuna ajuaye siku wala saa, lakini maandiko yamejaribu kueleza juu ya mambo ambayo yanaweza kutokea. Yesu ameeleza sana ya kwamba kwa sababu kuna wakati wa kuondoka, wanatakiwa wanadamu wapokee taarifa ya dalili zitakazokuwa zinatokea. Unapoendelea kuimba pambio, unapoendelea kuishi, akili iwe inajua ya kwamba ziko dalili za kuja mwana wa Adamu. Tunapokaa tunaona mawingu, tunajua iko dalili ya mvua kushuka. Wakulima wanajua, wanaanza kuandaa mashamba, wanaweka sawasawa, manake dalili iko ya kwamba wakati wowote mvua zinashuka. Inapokuwa jioni, kuku wanajiandaa kurudi nyumbani, maana dalili imefika ya giza kuingia. Kila jambo lina dalili yake. Lazima Mtanzania ajue ya kwamba kuja kwa mwana wa Adamu iko dalili inakwenda kutokea. Ukishafahamu, kwa sababu kuna dalili, lazima uanze kujiandaa. Yesu anaeleza mstari wa 42 ya kwamba ni tayari kataa msiozani, kanisa itaondoka katika majira ambayo wezi.